Mnataka tuwaite namna hii ama tuwapeleke kwa ofisi tuongee na wao huko wanionge? Si lazima tudili na wao hapa. Hii pesa sio ya Simba, it's not my money. It's the people's money. That's why I must ask you. Nipe ile document yako ndugu. The two. Nipe your two documents. Madam Chair, hapa dakika moja. Wewe ndio mwenye hii barua. Chukua hiyo mic. Wewe ndio umepeana hii huyu mtu kuandikwa kazi, si ndio? Ni wewe. Weka mic kwa mdomo. Nataka nisikie wasikie. Wewe ndio umepeana hiyo barua, si ndio?
Ndio.
Ndio. Wewe ndio ulipeana hii.
Barua zote za promotion na employment zote ni za board.
Ni wewe. Haya, nataka ushike hiyo. Huyu bwana anaitwa nani?
Derek.
Derek. Ndio huyu, si ndio? Ni yeye. That's a certificate ya huyo Derek, si ndio? Mimi grade yake ni ngapi? Job group? Ongea kwa sauti.
H.
H. Si ndio? Is a senior what? A senior?
Cleric officer.
Clerk officer. Huyu muungwana anaitwa nani?
Kengere Eric Kimani.
Ndio huyu. Hiyo certificate ni yake?
C plain. Do they have any other qualifications?
C plain. C plain. C plain.
Yes.
Sasa keti. Chukua nini? Mnataka tufanyie watu sherehe kwa sababu wamefanya kazi nzuri sana. Eh? Waheshimiwa MCAs, mnaona kazi iliyopo hapa. And your colleagues, we must weed out this chaff. Hii biashara lazima tumalize. This is a casino center which we must bring to an end, my brothers. Mheshimiwa Boaz, nimekuona. Karibu, keti. We are not going to entertain. It's about our future. It's about designing our destiny. It's about the children we have, you people. I could have also come in and gotten to bed with this kind of business. But where will be our county be? Where will be our children? Our old people? The sick ones in hospitals? Who will help them if we cannot stop this kind of madness? My brothers and sisters, I would ask you. I know, yes, you have not gotten your salaries. Salaries, I know you have not been paid. Simba doesn't have money in the pockets. This money comes from the national government. Because of this transition period, I know 2 months you have not been paid. Bear with me, God willing. Next week, all of you will get your salaries, which are And I'm making arrangement to make sure I've made an arrangement with my MCAs in the assembly to give me a facility through our bank so that in every fifth of new month, you'll be receiving your salaries on time. But we are not going to allow that money that you have been paid to go back to the people we have given charge, and then they go to fuel their vehicles, to buy tires for their vehicles. And save. What is your salary? Mshahara wako ni pesa ngapi, madam?
85.
85. Omosa, what is your salary? Gross?
180.
180. And you can imagine what you are doing for these people. Yaani mseme tufurahie, si ndio? Si lazima mkasirike. Yeah, we stop this madness. Nataka niachie hapo. But I'm a sad man that all system in Kisii County, they have gone down. All systems. Wacha hapa. There is another group of people have the information. Information which will shock so many people what has been happening. Mpaka, you know, sometimes I was asking myself, is Kisii part of this country? Or is an island in some part of Somalia? Even Somalia has some order. This business must stop. It must. Tafadhali lazima mnisaidie tusimamishe hii uendawazimu ambayo inaendelea hapa. I've stopped all promotions ambazo zilikuwa zinatolewa. When you do promotion, you must have a budget. If you must employ new people, you must have a budget. There's no way the board will decide to employ people when you have not taken a budget to the assembly, be approved, and you know very well we have surpassed the wage bill. Omba mimi ni gavana. Kama ningekuwa mtu chini, watu wangekula kiboko. Lakini sasa nitafuata sheria. Lakini hiyo sheria ikiwa kwamba ni mkono mrefu, ikichelewesha, tutasukuma hiyo sheria ifanye kazi. This is my homeland. This is my county. Wakati nitakufa, nitazikwa hapa. I'll make sure. I'll make sure we have made changes. Some people that are out of the country. A lady yesterday I discovered, a lady who traveled to the US for medical attention for 5 years. Amesikia kwamba there is a head count, amerudi. How comes ungerudi mwaka jana? Therefore, we should release you because of medical ground. Why should you be retained in the payroll? I was the chairman of the city county Nairobi when I was a councillor. When they didn't have even an insurance cover. Through one of my meetings, ndio tulipitisha hawa jamaa mpaka leo hii wako na cover, insurance cover. Because wengine walikuwa wanaenda wanazima moto, building inaangukia wao, yule ana survive, anabaki na kidonda ambacho haezi tibu. Yes, wacha hii. Hii ni kidogo. The rot at the hospital. Jamaa wawili. They are sharing money like groundnuts, kama njugu. Lumumba, do you think this county really hai ama imekufa? Is it dead or is alive?
Yes.
Or we want to resuscitate it?
We are trying to resuscitate it now.
Hii imekufa, tunataka tuone kama itaamka. It will take us some time. The same people, they have turned round. Eti wameweka vijana wanatusi sisi kwa mitandao. Wacha waendelee kutusi sisi.
Nitafanya hii kazi mpaka wao wenyewe watakubali kwamba ile ujinga walikuwa nayo imeisha. You have given us your reports. We're going to check. I'm sitting down with my people. We're going through file by file. Tutapeana report wakati sasa tutaitana na nyinyi hapo uwanjani watu wote. I'll seek all legal means to make sure we have reduced that number, that wage bill to 35. Hao watu kama wangekuwa wananiambia sisi kama revenue tumefungua, pesa zinakuja nyingi, tunaandika watu, I will accept. Sasa hakuna pesa, hatutaki. Those MCAs will have hard times. They promise the voters they are going to give bursaries, they are going to do roads. From where, when one individual runs away with 6 million? Where? These people, they account, their wards. We were talking with them, wananiambia mheshimiwa, mambo ya madawa, barabara, maji. My brothers, where will we get the money? Where? If some individuals here, you can see what they are doing. It's only one person now here. There are 100 of them who are doing this business. Hii nitaipiga. Nitaipiga kwa mpango. I'm told there are those people who have godfathers hapa. Sikio la kufa halisikii dawa wala nini? Inasemekana nini? Sikio la kufa? Kama wewe unaamua kufa, usichukue ujumbe wangu leo. There is no godfather. If you are your godfather, that godfather lazima leo aishi. Watu wataheshimu mipangilio ya kazi. You must respect the structures of workplace. Period. Nyinyi hamjui. We, enda hapo kwa meza yangu, hapo chini fungua, kuna makaratasi tatu.